Tukio ambalo lilitokea la Beno kutokuungana na timu wakati naelekea Shinyanga kwenye mchezo wetu na Mwadui. Niseme tu kwamba ilikuwa ni swala ambalo alilifanya bila kuwa na taarifa ya uongozi, lakini baada ya hapo tulitegemea Beno kama Beno angeonekana kuelezea nini kilimsibu mpaka alipotoka national team hajaungana na wenzake kwa safari ya kuelekea Shinyanga. Ni wachezaji wawili ambao walitoka na timu ya taifa hawajaungana na timu, lakini mmoja Kevin Yondan, sababu za kutoungana na timu zilikuja kupatikana na zikatosheleza mwalimu wa benchi la ufundi kwamba kwa nini hajaungana na timu. Lakini Beno aliendelea kuwa kimya bila kuonekana kazini, ilichopelekea baada ya muda kuandikia uongozi barua ambayo ilikuwa notice ya siku 14 kumlipa haki zake au kuvunja mkataba. Kama uongozi ilibidi tujaribu kufanya tu effort za kulipa stahiki zake kama ambavyo tunawalipa wachezaji wenzake. Kwa hiyo aliendelea kupata mshahara wake kwa miezi ambayo alikuwa anaidai club. Lakini tukiwa tunategemea kwamba angejirudi na kueleza nini kimetokea na kujirudi kwenye club, bahati mbaya ni kama tulipata barua sasa ya mwanasheria ya kuinsist mteja wake anadai na anaomba kuvunja mkataba. Tulifanya juhudi kama ambavyo tunafanya kwa wachezaji wengine. Beno akawa amelipwa stahiki zake zote mpaka hapa tunapozungumza, na tuliwajibu wanasheria barua yao walioandika kwamba Beno mlichokuwa mmeandika anadai tumeshamlipa, kwa hiyo tunasubiri the way forward kutoka kwenu. Tulichokuja kupata kwa wanasheria wake ni barua nyingine ya msitizo ya kuvunja mkataba ambayo tumeipata siku ya jana. Kwa hiyo kimsingi swala la Beno laendelea hivyo kisheria, na hiyo barua yake ambayo ni ya kuinsist kuvunja mkataba tulipata siku ya tarehe ilikuwa tarehe 25, na sisi tulipokea tarehe 28 hapa klabuni, lakini barua tarehe 25 na inasisitiza kwamba baada ya kulipwa stahiki zake kama alivyokuwa amesema awali, anahitaji bado kuvunja mkataba na Yanga. Kwa hiyo barua hii tumeshaipata na inaendelea kwa wanasheria wetu ili nao waweze kusema masuala ya kisheria yajibiwa kisheria, waweze kuwajibu. Kwa hiyo kimsingi msimamo wa swala la Beno ndio huo. Kwa hiyo niombe tu hizi hearsay za kwenye vyombo vya habari, za kwenye mitandao, mjaribu kuachana nazo. Kama alivyosema Dismas, waandishi mkiwa na jambo ambalo mnasitofahamu nalo, kabla hamjalitoa wasiliane naye, wasiliane na uongozi wa Yanga ili mpate maelezo ya kujitosheleza kuhusu swala husika. Swala lingine ni swala ambalo limetokeza kwenye gazeti moja siku ya jana, nalo linaongelea kwamba viongozi Yanga wapige mabilioni na baadhi ya picha za watu zikatoka kwenye gazeti. Ni kweli ni swala ambalo kama uongozi limetufedhehesha, sababu pia ukiangalia kilichoandikwa juu alafu content ndani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo niseme tu hivi vyombo vya habari kwa kweli kutafuta mileage kupitia Yanga ni kitu kibaya sana, sababu mnawapotosha wana Yanga, mnaipotosha familia nzima ya mpira. Unajikuta kwamba wana Yanga ambao wana nia kuisaidia klabu yao haswa kipindi hichi kigumu ambacho tunakipitia, kwa kweli wanapata message ambayo inawavunja moyo. Kwa kweli ni kitu kibaya sana. Nipende kuwaomba waandishi wa habari na vyombo vya habari muangalie vitu vya kutoa na kupeleka kwenye jamii, vitu ambavyo vinaharibu taswira ya taasisi tujaribu kuachana navyo. Kwa sababu message kama ile, kuna watu pale ambao wamekuwa msaada kwenye timu hasa kipindi hichi kigumu, ambaye hata mtu mwingine hajawahi kuwa kwenye uongozi wa Yanga, anakuja kuandika kwenye front page ya gazeti, lakini ukiangalia content ndani ni vitu tofauti na alivyoviongea. Kwa hiyo niwaombe kwamba hilo swala wana Yanga, umoja uliopo sasa hivi na nguvu wanaoitumia kuisaidia club au kuisupport club waendelee nayo. Hizi habari za mitandao ambazo zimekuwa na upotoshaji mwingi kuliko ukweli halisia, waachane nazo.